Ukisikia aibu, hii ni zaidi ya aibu, ni jambo zito kabisa ambalo limejitokeza. Nadhani kujifunza si lazima mambo yafike kwako moja kwa moja, lakini tunaweza tukawa tunajifunza hata kwa kutizama mambo mengine ambayo yanaendelea upande mwingine kwa watu wengine vile vile. Esma Platnumz nadhani wengi tunamfahamu na nimekusogezea mara nyingi sana story kumuhusu hapa juu ya namna ambavyo natamani aishi kwenye mazingira ambayo labda kaka yake ayafuate kutokana na maamuzi yake, lakini pia vile ambavyo amekuwa akitamani kushinikiza moyo wa kaka yake basi uwe kwake. Sasa leo amekumbwa na jambo zito, amebanwa vikali na ni aibu kweli kweli, kwa sababu amekosa hata namna ya kujitetea. Nadhani waungwana wameamua kumshushia jambo zito kabisa. Tunafahamu kwamba Esma Platnumz ni dada wa Diamond Platnumz ambaye anaishi nyumbani kwa sasa, kwa maana ya hayupo kwenye ndoa. Sasa katika weekend hii ama katika moja ya interview ambayo alifanyiwa katika siku baada ya siku ya kuzaliwa, makumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya mama yao ambaye ni Mama Dangote, aliulizwa kuhusiana na mahusiano yake kwamba saizi mahusiano yapoje, je, tutarajie naye kumuona kwenye ndoa hivi karibuni? Lakini katika majibu yake alionyesha dhahiri kabisa kwamba ni miongoni mwa wanawake ambao wamekubu na yuko anafurahia maisha, huku pia watu wengi wakimlaumu kwamba amekuwa akionekana na mahusiano mara kwa mara, lakini pia amekuwa na ndoa kadhaa ambazo anaachika, ambapo watu wengi wanasema unajua, mwanamke akishaachika mara moja, mara mbili, mara tatu au hata mara mbili, lazima kuwe na tatizo mojawapo hapo ambalo mwanamke huyo anaweza akawa nalo, kwamba watu wengi wanajiuliza kwamba je, ina maana anapata wanaume wa aina moja ambao wanashindwa kumkidhi ama kukidhi matakwa yake ama mahitaji yake. Lakini wengine wanasema ni kutokana na tabia zake yeye mwenyewe ambazo amekuwa akizifanya, kwa ndio maana wanaume wengi ama watu wengi wanashindwa kuishi naye. Lakini mbona yupo kimbelembele kuingilia mahusiano ya wenzie wakati ya kwake yeye mwenyewe mpaka saizi hayaeleweki. Of course kuna waraka mmoja umeandikwa mrefu sana ambao kiuhalisia ni aibu hata kuusoma, maana umechanganyikana na matusi, lakini kikubwa ni kumsema Esma Platnumz kwamba ifike mahala sasa amwache Diamond Platnumz kwa sababu sio mtoto, na aache Zuchu akifurahia mahusiano na mambo mengine kama hayo. Kwenye huu ujumbe wamedhihirisha vitu vingi sana ambavyo ukiangalia maisha ya Esma Platnumz of course yanarelate moja kwa moja. Habari ya wewe kujiita Yuda Iscariot imezungumziwa sana humu ndani, ni kwa maana ama kwa tafsiri ya Esma ambaye yeye anasema ameshazoea kuitwa msaliti kwa sababu huwa anaama na upepo unapoama wa kaka. Sasa watu wanajiuliza kwa nini ameshindwa kuama na upepo wa kaka ulivyohamia kwa Zuchu, mbona bado amegandana na Aaliyah? Huku yeye akijitetea kwamba Aaliyah ni mshikaji wake, ni mtu ambaye yuko naye karibu, lakini pia ni mfanyakazi wao, kwa sababu anafanya kazi katika kituo ambacho kaka yake anakimiliki. Lakini pia swali la mtangazaji likaja likamuuliza kama kweli ni mfanyakazi wenu na ni rafiki yako, mbona mwanzo ulimkana kabisa kama ufahamu lolote, lakini saizi baada ya Zuchu kuja katika maisha ya kaka yako unaonekana kuwa karibu naye sana, na kwa nini ulimunfollow Zuchu? Yeye kauli yake ni ile ile kwamba hana muda wa kubishana na wafanyakazi wao. Anasema anamunfollow hata mawifi zake sembuse mfanyakazi wao. Kwa hamtambui Zuchu kama ni sehemu ya familia yake, lakini pia hamtambui Zuchu kama ni sehemu ya watu ambao anaweza akawathamini na akawaweka labda katika priority kubwa. Nikukumbushe tu kwamba mpaka saa hizi Zuchu na Esma Platnumz hakuna aliyemfollow mwenzie katika ukurasa wa Instagram, kwa maana ya kwamba kila mmoja hataki kuona maendeleo ya mwenzie ama kila mmoja hataki kuona ni kitu gani ambacho mtu mwingine amekuwa akikifanya. Na hii inakuja mara baada tu ya kuonekana katika ukurasa wa Esma Platnumz mwanzoni ulikuwa umemfollow Zuchu, lakini Zuchu hakumfollow Esma, na wengi wanasema huenda chokochoko zilianza muda mrefu, mtoto wa Kizanzibari akashindwa kuvumilia.
Akaona katika kipindi ambacho anatakiwa afanye mziki, afanye kazi, basi acha concentrate ama azingatie zaidi kufanya kazi ili aweze kufanikisha zaidi malengo yake na si kubishana na wifi yake ambaye ni Esma Platnumz. Saizi kidogo watu wanampongeza Mama Dangote kwa sababu katika kipindi hiki ambacho amekuwa anatimiza miaka yake kadhaa, mashallah, Mungu amemjalia neema hiyo, amekuwa amemshukuru Zuchu katika ile appreciation post ambayo aliweka, huku akimuita kabisa mpenzi wangu na mambo mengine kama hayo, japo wengi pia wanamcriticize kwamba naye ndiye ambaye anampa kiburi Esma Platnumz kwa sababu angekuwa anamfokea haya yote yasingekuwa yanajitokeza. Kubwa kuliko yote, aibu ambayo nahisi anaweza akawa nayo, amekataa kwamba hayuko kwenye mahusiano, lakini ameonekana akikumbatiana na akikiss na Coy Mzungu, jambo ambalo alikosa majibu kabisa, kwamba ina maana unafurahia na wewe kuonekana kila mara ukiwa na mwanaume tofauti tofauti, ndiyo furaha yako? Hapo akanyamaza na akaonyesha kabisa kukasirishwa. Sasa hiki ndicho ambacho watu wengi wanakuja kucomment. Tukirudi hata katika maisha ya kawaida kwenye jamii, mara nyingi dada zetu wanapenda sana kaka zao tuwe na wanawake ambao kwa namna moja ama nyingine wao wanahisi wataendana katika type zao, lakini pia wanashindwa kujiuliza kwamba je, hizo type zao kwenye jamii ni acceptable, kwa maana ya zinakubalika, hata kama zinakubalika kwa kiwango gani? Umeona, maana kuna jamii ambazo pia kuna maadili ambayo maeneo mengine ama kwa kiasi kikubwa ama asilimia kubwa ya watu huwa hawayaafiki, lakini wao yanaweza kawa ni sahihi kwao. Je, wajiangalie kwenye hizo tabia zao, asilimia kubwa ya watu wanaafikiana nazo? Ni kweli huenda Zuchu akawa na mapungufu yake na asifike katika vipimo ama viwango vya Esma Platnumz, lakini yeye Esma Platnumz anaweza akafika katika vipimo vya wengi, watu wakianza kukagua ama kuchambua ubora na thamani ya mtu. Je, yeye anaweza akafika katika viwanja hivyo? Ni kitu ambacho hakiwezekani na hakilinganishwi, kwa sababu ukiangalia yeye mwenyewe historia yake ya mahusiano ndo hivyo yanavyojulikana. Simlaumu wala simhukumu, lakini najaribu kupita na maoni ya watu walio wengi sana, huku akisema saizi Esma Platnumz inabidi atulie, alee mtoto wake, aendeleze biashara zake ambazo anashirikiana na mama yake, amuuguze, lakini pia muangalie mama ili asimuingize zaidi kwenye matusi, kwa sababu vitendo ambavyo anavifanya yeye wanamuhusisha na mama moja kwa moja, jambo ambalo kiungwana, kiuhalisia na kiubinadamu si jema hata kidogo. Kwa hiyo Esma Platnumz ana mambo mengi sana ya kujitambua, ya kujitathmini na kunyamaza kabisa, kwa sababu mwisho wa siku anayekuja kuoa ama anayeamua na muoa nani ni Nasib Abdul, ambaye saizi yupo ughaibuni na kuna picha zina trend saizi ambazo amevaa kibukta ama kipensi, zimezua mjadala mkubwa sana, watu wakijadili mfumo wa miguu yake, lakini ndo dume hilo ambalo linagombewa kwa sasa, ambalo kila mwanamke ambaye anakuwa naye kwenye mahusiano huenda anatamani aishi naye kama mume wake, lakini bosi wa watu hana muda, yuko busy na kipenzi chake na miguu yake amazing ambayo imezua gumzo kubwa zaidi katika mitandao ya kijamii. Ndugu mpenzi mtazamaji, hiyo ni habari kumhusu Esma Platnumz, lakini vipi, una maoni gani? Acha comment yako na mimi nitapita nayo na kukushirikisha moja kwa moja, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo.